Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninalihimidi na kulitukuza jina lako, mfalme wa wafalme, kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano ya leo. Ninakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Ni huruma yako Bwana ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Hata Jumatano ya leo tunaziona rehema zako kwa upya kabisa. Tunaiona neema yako kwa upya kabisa Bwana, kwa jinsi ambavyo umetufadhili na kututia nguvu. Asante Mungu wetu na Baba yetu kwa neema hii na kwa pendo lako ambalo linatenda kazi juu yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba tunapoenda kusikia neno lako la kinabii, Roho Mtakatifu, ninaomba usiache kusema nasi, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru sana Bwana Yesu aliyetukirimia wakati mwingine tena mzuri wa kuendelea kutafuta uso wake siku nzuri ya leo. Ninamshukuru sana Mungu mwaminifu kwa jinsi ambavyo jeshi lake la malaika watakatifu limeendelea kutuzingira kwa namna ya kipekee. Namshukuru sana Mungu mwaminifu. Na tumekuwa tukijifunza pamoja. Jana nilianza kujifunza na wewe jinsi ya kuombea ibada au mikusanyiko yetu. Tumekuwa na somo letu la msingi tukijifunza maombezi kwa ajili ya kanisa, maana Bwana mwenyewe anasema kwamba atalijenga kanisa wala malango ya kuzimu haiwezi kalishinda. Na hivyo tumekuwa tukijenga msingi umuhimu wa kuliombea kanisa la Kristo, kwa sababu kanisa la Kristo linapita kwenye changamoto nyingi sana usiku na mchana. Kwa hiyo, kwa sababu ya mashambulizi kutoka kuzimu, tukaona ni muhimu tukajifunza kuomba kwa ajili ya kanisa. Na juzi au jana nikaanza kujifunza na wewe jinsi ya kuombea ibada na mikusanyiko yetu, kwamba tuombee nini, tuombee nini kwa ajili ya mikusanyiko yetu. Kama ulinifuatilia vizuri, jana nilizungumza sababu moja au kitu kimojawapo kwa nini tuombe kwa ajili ya kanisa au tuombee nini kwa ajili ya kanisa. Nilisema tunaweza tukabeba ombi hili, hitaji hili, kuomba kwamba uweza wa Mungu ukusanyike pamoja nasi kila wakati tunapokusanyika. Hili ndio lilikuwa ombi letu jana, tulikuwa tunaangazia ombi hilo, lakini leo nitaendelea na kitu kingine cha pili ambacho tunaweza tukakiombea. Kitu kingine cha pili ambacho tunaweza tukakiombea ni hiki: tunaweza tukaomba kwa ajili ya kuharibu nguvu za giza. Tunaweza tukaomba kwa ajili ya kuharibu nguvu za giza. Yakobo sura ile ya 4, nikianza na Isaya 54 mstari ule wa 17, Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika kuhukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Haya ni maneno ya Mungu kupitia kinywa cha nabii Isaya. Anaweka wazi silaha yoyote itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa. Maana yake Mungu anatudhihirishia kwamba yako mashambulizi yanayotushambulia mchana na usiku, sisi kama watoto wa Mungu. Yako mashambulizi, tunashambuliwa kama kanisa, tunashambuliwa kama familia za watoto wa Mungu, tunashambuliwa kama ndoa za watoto wa Mungu, tunashambuliwa kwenye kazi zetu, tunashambuliwa kwenye biashara zetu, tunashambuliwa kila kona, na Mungu ameruhusu hilo tushambuliwe ili tuweze kujua uweza wake jinsi unavyotenda kazi juu yetu. Ameamuru kwa makusudi tushambuliwe ili tuweze kuijua neema yake inayotenda kazi juu ya maisha yetu. Mungu ameruhusu kwa makusudi kabisa. Ameruhusu kwa makusudi kabisa ili tuweze kujua uweza wa Mungu. Maana Biblia inamsema Mungu ni Bwana wa vita. Kwa hiyo anatamani kuona sisi kama watoto wake tunatambua jinsi yeye alivyo amiri jeshi mkuu wa majeshi yote. Anatamani kulijua hili. Kwa hiyo anasema silaha yoyote, mashambulizi yoyote yatakayofanyika juu yetu hayataweza kufanikiwa. Na mimi ninakutamkia mpendwa mwana wa Mungu ambaye umekuwa ukipita kwenye mashambulizi kwenye biashara yako, umekuwa ukipita kwenye mashambulizi kwenye ndoa yako, pale kazini kwako, ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, kila mashambulizi ambayo umekuwa ukivamiwa, kila mashambulizi ambayo umekuwa ukitumiwa, ninatangaza kwa jina la Yesu kwamba mashambulizi hayo hayatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunahitaji kuharibu nguvu za giza kama huelewi. Ndio maana ni muhimu sana tukasimama kwenye nafasi zetu kama watoto wa Mungu, kumiliki na kutawala pamoja na Kristo kwenye mazingira yetu tuliyopo. Ni muhimu sana jambo hili. Ni muhimu sana jambo hili. Ni muhimu sana tukashughulikia jambo hili, kuharibu kila nguvu za giza kwenye maisha yetu. Yakobo 4 mstari wa 7, Roho Mtakatifu anasema, mpingeni shetani naye atawakimbia. Shetani yuko kwenye operation, mpendwa mwana wa Mungu. Shetani yuko kwenye operation juu ya uso wa dunia. Kwenye Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 18, Mungu anatupa picha. Anatupa picha pana sana ya namna ambavyo tunazungukwa na mashambulizi mengi sana ya kuzimu. Tunazungukwa na upinzani mkubwa mno. Tunazungukwa kila kona. Huyu mwandishi kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu kwenye Waefeso sura 6 mstari wa 10 mpaka 18 anaanza kwa kusema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, unaona upana mkubwa sana wa nguvu za giza ambazo sisi kama kanisa tunakabiliana nazo. Ndio maana Bwana anaanza kwa kututia moyo sisi tuzidi kuwa hodari katika yeye Mungu na katika uweza wa nguvu zake. Anatamani kutuona hivyo, anatamani kutuona hivyo kwamba tunasimama kwenye nafasi zetu, tunaharibu nguvu za giza, tunazipinga nguvu za giza kwa namna yoyote ile, tunaziharibu nguvu za giza kwenye makanisa yetu. Kuna nguvu za giza nyingi sana, kuna mashambulizi mengi sana kwenye makanisa yetu. Adui anashambulia. Unaona namna ambavyo adui anashambulia kwenye makanisa kuhakikisha kwamba watu hawawezi wakawa na juhudi katika kuihubiri Injili ya Kristo. Anaharibu makanisa na kuweka namna watu wanaishi maisha mabaya, maisha yasiyokuwa na ushuhuda, hivyo kukosa ujasiri wa kuibeba Injili ya Yesu kwa watu wa mataifa. Ameliharibu kanisa, watu wamekata tamaa, wamerudi nyuma, Watu wamejikinai, watu hawaoni thamani ya wokovu, watu hawaoni tena kama yuko Mungu anayetenda kazi. Adui ameliharibu kanisa. Unaona jinsi ambavyo kuna nguvu za giza nyingi sana katikati ya makusanyiko yetu. Ndio maana ni muhimu tukasimama kwenye nafasi yetu kuharibu nguvu za giza. Mpendwa Bwana Mungu, ziko nguvu za giza zinashambulia kanisa kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Kama hujawahi kusimamia huduma, huwezi ukayajua haya, lakini kama ulishawahi kusimamia huduma yoyote ile, hata tu kundi la uimbaji, hata kama ni idara yoyote, utaelewa namna ambavyo shetani siku kwa siku anaachilia mashambulizi kwenye kanisa kuhakikisha kwamba kusudi la Mungu halitimii katikati ya watakatifu. Ataanza kushambulia kwa kuleta utengano, kuleta mafarakano, kuleta kuharibu umoja wa kanisa, kuhakikisha kwamba watu hawaelewani, hawanii mamoja, hawatembei kwa lugha moja, hawaazimii mamoja. Unaona jinsi ambavyo shetani anaharibu kanisa la Mungu. Kwa hiyo hili ni jukumu letu kuhakikisha na sisi tunasimama kwenye nafasi zetu, tunahakikisha tunampinga. Maana Biblia inasema tukimpa ibilisi nafasi kidogo anaitumia vizuri. Ndio maana Bwana akasema msimpe ibilisi nafasi. Ibilisi akipewa nafasi kidogo tu kwenye kanisa anaharibu, na unajua anapoharibu, namna ya kuja kurecover tena, kusimama kwenye nafasi ambayo tulipaswa kusimama, usifikiri ni kazi rahisi. Kwa hiyo tunahitaji kuharibu nguvu za giza. Tunahitaji kuharibu nguvu za giza kwa juhudi kweli kweli. Tunahitaji kuvunja na kuharibu kila nguvu za giza kwenye makanisa yetu, kuharibu nguvu za giza ambazo zimezuia kusudi la Mungu kuto kutembea katikati ya watoto wa Mungu, kuharibu nguvu za giza ambazo zinawafanya watoto wa Mungu hata wakati mwingine washindwe kukusanyika kwenye ibada, kuharibu nguvu za giza ambazo zinasababisha kitu chochote na kuwarudisha nyuma watoto wa Mungu. Hili ni jambo la muhimu sana kulielewa. Kuna ngome nyingi katikati ya mazingira yetu mbalimbali. Ukitoka kwenye kanisa ukienda nje ya levo ya kanisa, unaona ngome za kuzimu jinsi ambavyo zimeharibu jamii zetu, zimeharibu jamii zetu. Angalia roho ambazo zinaharibu vijana wetu leo. Angalia roho za uzinzi na uasherati, angalia roho za ulevi, angalia roho zinazoharibu wa vijana wetu kwenye namna ambavyo wameharibikiwa na matumizi mabaya, matumizi ya madawa ya kulevya. Angalia jinsi roho hizi zimeharibu. Mpendwa mwana wa Mungu, unaweza ukaangalia kwa jicho la kibinadamu ukaona kana kwamba ni kitu cha kawaida, lakini si kitu cha kawaida, si kitu cha kawaida. Mpendwa mwana wa Mungu, tusichukulie kama ni kitu cha kawaida. Hivi ni vitu ambavyo tunapaswa kuvishughulikia kikweli kweli, tunapaswa kuvishughulikia kikweli kweli katikati ya jamii zetu. Tunaona jamii inaangamia kwa sababu ya mashambulizi ya kuzimu, jinsi ambavyo yametesa mazingira yetu na vijana wetu na watoto wetu na wazee wetu kwenye mazingira yetu haya ya siku za mwisho. Kwa hiyo tunahitaji kusimama kwenye nafasi zetu kama watoto wa Mungu tunaojitambua, kuhakikisha tunaharibu nguvu za giza kwenye mazingira yoyote yale ambayo Mungu ametupa neema ya kuyasimamia. Yamkini ikawa ni kazini kwako. Bwana akasema maneno haya kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 10 mstari ule wa 19. Bwana akasema hivi: tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Unaona, hii ni habari njema kwamba Mungu ameruhusu neema ya uweza, neema ya mamlaka, neema ya nguvu, neema ya utukufu wa Mungu kukaa juu ya kanisa, na hivyo tunaweza kuharibu nguvu zote za yule adui. Anatumia lugha ya kinabii kwamba tunaweza kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachotudhuru, kwamba ametupa mamlaka ya kuhakikisha tunashughulikia nguvu zote za shetani na mawakala wake wote, wala hakuna kitu cha kudhuru. Beba jambo hili likusaidie. Yamkini wakati mwingine umekuwa ukiogopa kwa habari ya nguvu za giza, ukisikia kwa habari ya uchawi unaogopa, Ukisikia kwa habari ya uganga unaogopa, lakini leo ninazo habari njema. Mungu ambaye unamtumikia, huyu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, amekupa uwezo, amekupa nguvu, amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu cha kukudhuru. Hakipo kitu cha kukudhuru, mpendwa mwana wa Mungu, wala usiogope kuharibu kila madhabahu ya kuzimu ambayo yamekuwa yakitenda kazi katikati ya mazingira uliyopo. Wala usiogope ndugu yangu, iko nguvu ya Mungu ya kukustiri, iko nguvu ya Mungu ya kukulinda mchana na usiku. Shughulikia kila nguvu za giza, kanyaga, kanyaga na kuharibu kila nguvu za giza kazini kwako hapo, kila nguvu za giza ambazo zinarudisha nyuma maendeleo ya kazi ya Mungu. Hakikisha unakanyaga na kuharibu. Yuko Mungu atakulinda, wala hakuna kitu kitakachokudhuru. Wewe simama kwenye nafasi yako ukilibeba jina la Yesu, na utaona nguvu ya Mungu jinsi ambavyo itakuwa inakuhudumia, jinsi ambavyo nguvu ya Mungu itakuwa inakuhudumia, mpendwa mwana wa Mungu. Hili ni ombi muhimu katika kanisa. Kama sisi tusipomfunga shetani na mawakala wake, hakika shetani na mawakala wake watatufunga sisi. Tusipompinga shetani, yeye siku zote anatupinga, siku zote anatupinga, siku zote. Mpendwa mwana wa Mungu, shetani yuko kwenye operation, anatupinga, anatupinga kwa kiwango kwamba hataki sisi tuweze kulifikia kusudi la Mungu, hataki sisi tuweze kuyafikia makusudi na mapenzi ya Mungu. Wewe usipompinga shetani kwenye familia yako, ninakwambia kwa jina la Yesu, yeye shetani anakupinga kila siku. Usipompinga shetani kwenye ndoa yako, ninakuhakikishia yeye siku zote anakupinga. Usipompinga shetani kwenye kanisa lako, ninakuhakikishia kila siku shetani anawapinga ili msihubiri Injili. Shetani anawapinga ili msikae kwa amani. Shetani anawapinga ili msikae kwa umoja. Ninakwambia tusipompinga shetani, yeye siku zote yuko kazini anatupinga. Mke na mume mnisikie, kama msipompinga shetani, ninakwambia yeye siku zote atahakikisha anawapinga, atahakikisha anawapinga ili msifikie kusudi la Mungu. Kwenye kanisa lenu, kwenye hiyo idara mliopo, ninakwambia msipompinga Ibilisi, yeye yuko kazini kuwapinga siku zote. Unajua yale maneno Biblia inasema kwamba shetani ni mshitaki wetu, siku zote anatushitaki kama simba ungurumaye. Biblia inasema huzunguka zunguka huku na kule akitafuta mtu ammeze. Sikiliza wewe, wakati unalala hutaki kumpinga shetani, yeye anakutafuta akumeze. Wakati kwenye idara yenu hamjishughulishi lolote kumpinga shetani, yeye anawatafuta awameze, yeye anatafuta awameze, yeye anatafuta awaharibu, yeye anatafuta ahakikishe kwamba kila ambacho Mungu ameweka ndani yenu na kiondoa katikati yenu. Unielewe mpendwa mwana wa Mungu, yeye adui siku zote anatupinga. Tusipompinga yeye analo jukumu la kutupinga. Tusipomfunga shetani na mawakala wake, ninakwambia mpendwa mwana wa Mungu, yeye atatufunga kila siku. Bwana Yesu anaweka wazi kabisa kwenye hii Mathayo sura ya 16 kwenye ule mstari ukianzia mstari wa 13 mpaka ule wa 19, lakini mimi kwa minajili ya muda nitasoma mistari michache kwenye mstari ule wa kuanzia ule mstari. Okay, ngoja nianze mstari wa 13. Nasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu husema mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro kajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Naomba upokee ufunuo huu, mpendwa mwana wa Mungu. Mungu ametupa mamlaka ya kufunga na kufungua chochote sawasawa na mapenzi ya Mungu katika uso huu wa dunia. Mungu ametupa, Mungu ametupa, Mungu ametupa Ametupa mamlaka hayo. Ametupa kabisa mamlaka hayo. Ametupa mamlaka hayo. Ni juu yetu kuyatumia ipasavyo kuweza kufunga chochote. Na ninakuhakikishia mpendwa mwana wa Mungu, shetani tusipomfunga yeye kwa hakika atatufunga. Atatufunga kwa namna nyingi sana. Atatufunga kwa kutupiga upofu, tushindwe kusimama katika kusudi la Mungu. Atatufunga tushindwe miguu yetu kuinuka kwenda kuihubiri injili ya Kristo. Maana Biblia inasema tumefungiwa miguu ya utayari. Tusipokubali sisi kwenda na kumfunga huyu adui, ninakwambia adui atatufunga sisi. Tusipofunga nguvu za giza kwenye mitaa ambapo makanisa yetu yapo, tusipofunga nguvu za giza kwenye vitongoji ambavyo makanisa yetu yapo, ninakwambia shetani atayafunga makanisa, atayafunga makanisa. Maana shetani ni roho kamili inayotenda kazi, mpendwa wangu, ni roho kamili ambayo inatenda kazi katika ulimwengu wa kiroho. Tusipompinga huyu mpinga Kristo, ninakuhakikishia mpendwa mwana wa Mungu, adui na mawakala wake watatufunga sisi. Tusipomfunga yeye, tegemea kwamba atatufunga sisi, tushindwe kulisimamia kusudi la Mungu, tushindwe kupiga hatua kwenye kusudi la Mungu, tushindwe kupiga hatua kufikia ile mede ya thawabu iliyoandaliwa kwa ajili yetu. Tusipopiga hatua na kumfunga huyu adui, hatutaweza kufika mahali popote pale. Kwa hiyo hili ni jukumu letu kama kanisa kuhakikisha kwamba tunamfunga ibilisi na mawakala wake kwenye maeneo yetu yote yote, mahali popote kanisa la Kristo lipo. Ziko nguvu za giza nyingi sana zinafanya mashambulizi kwa ajili ya kanisa, na hivyo unaweza ukaona mazingira ambayo ulipo, jinsi ambavyo adui anaweza akawa amedominate. Kwa hiyo usiposhughulika na anga, usiposhughulika na ardhi, usiposhughulika na kaskazini, kusini, magharibi na mashariki mwa maeneo uliyopo, usipofunga nguvu zote za giza, na kuhakikishia yeye atakufunga wewe na kanisa lako, na hautaona ukifurukuta kupiga hatua kwa ajili ya kazi yako. Ndio maana ni muhimu kumshughulikia huyo mkuu wa anga, kuwashughulikia wakuu wa anga. Hii ni lugha nyingine ya kinabii. Tunapozungumza kwa habari ya mkuu wa anga, tunamzungumzia shetani na mawakala wake, shetani na mawakala wake wanaotenda kazi katika ulimwengu wa roho kwenye maeneo mbalimbali, na kila maeneo unakuta hao wakuu wa anga wamejipanga kuhakikisha wanasimama kinyume na majeshi ya Kristo. Kwa hiyo ni juu yetu sisi watoto wa Mungu kupewa fahamu za kiroho na macho ya kiroho kuhakikisha tunasimamia mazingira tuliyopo kwa kushughulika na nguvu zote za giza, kuzifunga kwa jina la Yesu. Lakini unao nafasi pia ya kuhakikisha kwamba unaruhusu kufunguliwa kwa nguvu za Mungu, kuwafungulia mateka ambao wametekwa, kufungulia upako wa Mungu katika mazingira uliyopo, ili tukaweze kumwona Mungu kwa namna ya kipekee. Mpendwa mwana wa Mungu, tunayo nafasi hiyo. Tunayo nafasi hiyo kuweza kushughulikia. Tunayo nafasi hiyo, mpendwa mwana wa Mungu, tunaweza tukashughulikia. Tunaweza tukashughulikia kabisa. Mungu anaweza akatutumia kwenye maisha yetu. Mungu anaweza akatutumia kwa sababu ameweka mamlaka juu yetu. Kristo alivyofufuka wakati anajiandaa kupaa kwenda mbinguni, alikaa na jopo la wanafunzi wake akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, hivyo ninawaagiza nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, na yeyote atakayeamini na kubatizwa ataokolewa, na kwa jina langu mtaponya watu, wenye pepo mtawatoa. Anasema kwa mikono yangu, kwa jina langu mtanena kwa lugha mpya. Unaweza ukaona nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu inaweza kutusaidia sisi kuharibu nguvu za giza. Kwa hiyo ninataka uchukue jambo hili Jumatano leo, hakikisha unaharibu nguvu za giza kwenye maeneo uliyopo. Hakikisha unashughulikia jambo hili. Hili liwe sehemu ya ombi lako muhimu kila wakati unapoomba, kuhakikisha unashughulikia falme, unashughulikia nguvu za giza, unashughulikia mamlaka za wakuu wa anga la giza kwenye mazingira uliyopo. Hakikisha unashughulikia jambo hili, utakuja kunishukuru. Sikiliza, kuna maanga hayawezi kufunguka bila kuyashughulikia mapepo yaliyokaa kwenye anga hilo. Kuna ardhi haziwezi kufunguka bila kushughulikia nguvu za giza zilizoko kwenye ardhi hizo. Kuna maeneo ya kazi tuliyopo hayawezi kufunguka bila kushughulikia nguvu za giza zilizopo mahali hapo. Unashangaa upo mahali unafanya kazi, unalipwa mshahara, lakini huoni namna ya kutoka katika mazingira. Shughulikia nguvu za giza zilizopo kwenye maeneo uliyopo na utaweza kumwona Bwana. Sikiliza, Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Usipompinga yeye siku zote anakupinga ili usiweze kusimama katika kusudi la Mungu. Kwa hili ni hitaji langu ambalo ningependa tulibebe pia katika maombi yetu siku ya leo na siku zote, tuhakikishe tunapinga kila nguvu za giza, tunaharibu nguvu za giza kwa ajili ya mikusanyiko yetu kwenye ibada zetu. Usitegemee mpendwa mwana wa Mungu kwamba tunaweza tukakusanyika kwenye ibada zetu smoothly halafu adui asilete upinzani. Adui hajawahi kupenda kusanyiko lolote la watoto wa Mungu. Adui hajawahi kupenda, hajawahi kupenda. Ndio maana unaweza ukashangaa kwa nini wakati mwingine nguvu ya usingizi inaweza ikafurika kwenye ibada, lakini watu wasipokuwa kwenye ibada hawezi wakafunikwa na nguvu hizo. Hawezi wakafunikwa na nguvu hizo. Ushawahi kujiuliza kwa nini nyumbani watu wanaweza kaangalia TV masaa matatu, lakini dakika 20 tu za kukaa kumwomba Mungu, unaona watu wote wanasinzia, unaona watu hata hawana hamu ya kukusanyika kwa ajili ya kuomba, unaona watu hawana hamu. Kwa nini? Ni kwa sababu ziko nguvu za giza zinazotenda kazi zikizuia watoto wa Mungu wasilitimize kusudi la Mungu. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya maarifa haya tena ulioweka juu yetu Jumatano ya leo. Ninakushukuru sana Mungu wangu mwaminifu kwa kutusemesha tena katika siku ya leo. Nakushukuru Bwana kwa sababu umetupa nguvu, umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu cha kutushinda. Na mimi ninakushukuru Mungu mwema na mwaminifu kwa sababu ya neema hii ya kipekee. Naomba Roho Mtakatifu utuchakate, utufinyange, ututumie kama watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Uturehemu kwa namna ambavyo hatujasimama katika kusudi lako ipasavyo. Yamkini wakati mwingine tumepoteza nguvu yako, tumepoteza muda Bwana, hatukulisimamia kusudi lako. Baba, ninaomba uturehemu. Ninaomba Mungu wangu turehemu. Tusaidie sasa Bwana, tukaweze kutembea katika kusudi lako. Tusaidie sasa Mfalme, tuweze kutembea katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba neema yako Bwana, ninaomba kusudi lako Mungu likatimie katikati ya huduma ulizotuitia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Mpendwa wangu, nikutakia baraka za Mungu, siku njema ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shigiru, 0758443873. Mungu akubariki.
Mtakatifu.